Moja kati ya movie ambazo hautakiwi kabisa kukosa ni hii hapa, inaitwa My First Love. Mimi naitwa Lil CK, make sure umesubscribe hapo kwenye Story Time 360 kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu hii. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu mpya Story Time HD kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utapata pia movie kama unavyopata sehemu hii hapa. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna jamaa hapa anaitwa Frank, alikuwa amelala zake, na huyu jamaa bwana, historia yake ni mtu ambaye anapenda sana wanawake. Sasa yeye anachokifanya huwaga analala na wanawake na pakikucha anawatimua, yani kama vile anakuwa amewanunua, lakini ikiwa kwenye sehemu ambayo amekukuta na kutongoza tu, kama ni mtu ambaye amekutongoza na anataka kuwa na wewe kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku anaishia kukutumia na kukuacha. Sasa kama leo alikuwa na huyu binti hapa amelala naye, so wameamka asubuhi, huyu binti akawa anaambiwa hapo kwamba unabidi ujiandae uondoke, pamekucha, umeona. So huyu mwanamke akasema naondoka vipi wakati mimi ni mpenzi wako? Jamaa akasema ah, mpenzi wangu vipi? Akawa anacheka akasema hamna, wewe ni mwanamke kama walivyokuwa wanawake wengine, kwa hiyo jiandae uondoke. Ilikuwa ni usiku mmoja tu, umeona. So huyu mwanamke hakuamini na akachukia akaondoka zake. Sasa jamaa yetu, haya ndo maisha yake. Sasa kuna huyu mwanamke siku ya leo tunakuja kumuona anaitwa Lami. Sasa alikuwa zake hapa, yuko kwenye baiskeli, alikuwa anakuja kumuona mshikaji wake. Hawa ni matomboi kama unavyowaona. So amemsalimia hapo na akawa amechukua mzigo ambao amepatiwa na huyu mwenzie, akawa ameondoka zake. Moja kati ya marafiki zake wa kiume ambaye anaitwa Mensa. So amefika hapa akasema, Mensa, ni wewe, umeona? So akawa ameshusha mzigo na akawa amemsalimia hapo kwa sababu ni washikaji na vitu kama hivyo hapo. So anamwambia ah, Mensa my guy, muda mrefu sijakuona, umeona? Wakawa wanasalimiana hapo na akamuona huyu mwanaume mwingine ambaye sasa ni Frank tunamfahamu. Akasema huyu ni mwanaume mzuri, anaitwa nani? Jamaa akasema ah, huyu ni mshikaji wangu anaitwa Frank. Basi Lami akasema da, huyu mwanaume ni mzuri sana, ni handsome, umeona? So tunafahamu ana tabia za kiume, kwa hiyo haoni hata aibu kumsifia mwanaume. So amemwambia hapo, vipi, mbona kama wewe hata aucheki au fry, mbona unaonekana kama wewe ni kauzu sana? Anamwambia jamaa yetu Frank. Basi unaambiwa Mensa akamwambia kwamba mwache, kuna kitu nasubiri hapo, kwa hiyo tutaonana tena, umeona. Basi akawa amemsalimia hapo na akawa ameendelea na safari zake. Amerudi nyumbani, huku kuna mdogo wake huyu anaitwa Dija. So amefika hapo na angalia kwenye kabati kuna kitu alikuwa anatafuta. Anakuja kumwambia Dija, oya, sigara zangu ziko wapi? Dija anamwambia kwamba mimi sijaziona, kwani ulinipatia mimi, umeona? So tunamuona hapa Lami akawa amechukia, anasema kwamba wewe ndio utakuwa umechukua sigara zangu, umeona. So Dija akasema kwamba hata kama ningekuwa nimechukua, mama angejua kama unavuta sigara asingependa. Bahati yako tu hayupo, umeona. So akasema ah, kwa hiyo umetoa kwa niaba ya mama kwa sababu mama yetu amefariki. Unaona wewe sasa ndio uni take care, unilinde, si ndio? So naondoka, nikirejea hapa nataka nione sigara zangu. Akawa ameondoka kweli. Sasa amealikwa siku moja hii hapa kwenye party ambayo ilikuwa ni ya Frank na Mensa. Umeona sasa kama rafiki wa Mensa akawa amealikwa hapa. Amefika hapo kama unavyomuona amevaa zake wakanda, amependeza kweli kama mwanaume vile, umeona. So amesalimiana na Mensa hapa, anasema hey, Mensa my guy, upo hapa. Umeona. So Frank anashangaa kwamba ah, Mensa umemwalika huyu wa nini? Tushakubaliana usiite watu kama hawa hapa, umeona. So ikabidi Lami adakia akasema ah, kwani mimi na shida gani? Mbona kama vile unanichukia sana? Kama wewe unaona wewe mimi sifai kuwa hapo, unaweza ukanyanyuka ukaondoka, ila mimi siwezi kaondoka hapa, nipo kwa mshikaji wangu. Umeona? So akawa anapiga story na jamaa yetu Frank akawa amechukia, akawa ameondoka zake. So tunamuona hapo Lami ametoa zake sigara na amechukua kinywaji akawa anataka kunywa hapa, anamwambia waiter niletee kiberiti, umeona? So akawa anapiga story na mambo mengine akawa yanaendelea. Siku ya leo ilikuwa ni birthday ya huyu Lami. So amekuja na rafiki yake Mensa hapa kwenye grocery. So amekaa hapo akawa anakunywa zao, umeona? Ni kama vile alikuwa anasherehekea na rafiki yake hapo Mensa. Sasa kumbe Frank pia alikuwa anakuja hapo kwa ajili ya kupata kinywaji. So amekuja anakuja kumuona Frank, akamfuata akasema vipi? Akasema safi, unafanya nini hapa? Akasema nimekuja kupata kinywaji. Akasema ah, mimi niko hapa. Akamuuliza huyu Mensa kwamba unafanya nini huyu mwanamke? Akasema huyu ni rafiki yangu unafahamu, na leo ni birthday yake. So Lami mwenyewe akasema ya ni birthday yangu, karibu unaweza kukaa hapo ukasherehekea na mimi. Umeona? So Frank akasema birthday yako umekaa unasherehekea design hiyo hapo, umevaa hivyo wewe ni mwanamke gani? Umeona? So Mensa akamwambia wewe kaa hapa kama unataka usherehekee na huyu mwanamke pia atafurahi. Umeona? So jamaa yetu ikabidi akae hapo na akasema kwamba tunakunywa chai hapa ki Arabu. Sasa unaweza ukamiminiwa kidogo nayo ukanywa. So namuona Lami anamiminia jamaa yetu chai akampatia aweze kunywa. Sasa ghafla akawa amepokea simu, akawa ameenda kuongelea chooni kule. Sasa jamaa yetu anamwambia hapa, anamwambia Lami, anamwambia ah, huyu mshikaji wangu ni mtu ambaye ana panic panic sana, kwa hiyo mzoee tu, umeona. Basi Lami anasema mimi nimempenda kweli, natamani nimwambie lakini naogopa, umeona. So jamaa yetu kunamsikiliza anaongea na mwanamke mwingine ambaye alikuwepo amelala naye, na huyu mwanamke anasema kwamba leo hawezi kuja kwa sababu yuko period. Jamaa anasema uko period?
Basi kaa zako na ufute namba yangu mwanzo na mwisho leo mimi na wewe kuwasiliana. So tunaona ndo tabia yake. Hataki hata mwanamke aingie period mshikaji. So jamaa yetu akasema umeona ndo mambo yake hayo hapo. So jamaa yetu amerudi hapo akawa amekaa, ghafla tunamuona Mensa amepigiwa simu ofisini kwake kwamba kuna kikao anatakiwa aende chap sana. So jamaa yetu anawaaga anasema oya, kuna dharura imetokea ofisini, kwa hiyo mimi nawaacha hapa, narejea sio muda mrefu. Umeona akawa ameondoka zake. So akamebaki Frank pamoja na Lami. So Frank akaanza kumuuliza Lami kwamba kwa hiyo leo ni birthday yako? Akasema ndio. Akasema kwani wewe una marafiki mpaka unasherehekea mwenyewe hivi? Akasema no, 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 mimi sio mtu ambaye napenda penda sana watu na washikaji zangu, lakini pia sikupenda wewe kusherehekea na mimi hivi. Muone. So jamaa yetu akasema okay, basi ngoja, kwa sababu ni birthday yako, ngoja nikupatie zawadi ya kukununulia chakula. So akamwita waitress hapo na akawa amemwambia anataka chakula gani, na akawa amepatiana vitu alivyokuwa anavihitaji. Sasa siku ya leo unaambiwa Frank akawa amemkaribisha huyu Lami nyumbani kwake, kwa sababu mshikaji akawa anajiuliza huyu mwanamke yuko vipi. Basi unaambiwa Lami kwa sababu pia anampenda jamaa yetu Frank, akawa amekuja amevaa kitomboi kama unavyoona, anadunda mwenyewe, umeona. So akamwambia nyumba yako nzuri. Jamaa akasema ya kaa, umeona. So amekaa hapo akaanza kumuuliza kwa nini unafanya hivi, kwa nini unavaa nguo za kiume, umeona. So akaanza kumueleza akasema mimi ndo nipo hivi, nimezaliwa hivi na najua niko comfortable. Akasema sawa, kwa hiyo unatumia kinywaji gani? Akasema chochote ambacho kikali, ambacho ni strong, umeona. Jamaa akasema no, mimi sina vinywaji vya hivyo, lakini kuna wine naweza nikakupatia. Akasema basi sawa, au kama una sigara. Jamaa akasema no, situmii sigara, ngoja nikuletee wine. Basi akawa ameenda kumchukulia wine hapo, wakaanza kunywa. Unaambiwa wamekunywa na jamaa wetu akaanza kumpigisha story huyu mwanamke, wakajikuta wanacheka wanafurahi kwa pamoja, umeona. So baadaye tunamuona Lami hapa anasema kwamba mimi sijisikii vizuri baada ya kunywa hichi kinywaji, yani najisikia kama nataka kulala hivi. Jamaa akasema hem, twende huko. Kama amempeleka chumbani na ghafla akawa amefanya naye mapenzi na kujua kwamba Lami alikuwa ni bikira. So anakuja kuona hapa ni damu tunaona kwenye tishu hapo, umeona. So Lami anasema kwamba nilitaka nikwambie lakini nilikuwa naogopa, umeona. So Frank anagundua kwamba huyu mwanamke alikuwa hajaingiliwa na mwanaume hata mmoja, umeona. So Lami akawa anajisikia aibu baada ya kufanya hicho kitu, na jamaa yetu akawa amemsogelea akasema sijategemea kama ungekuwa hivi na kuahidi kwamba wewe utakuwa ni mwanamke special sana kwangu, umeona. Basi akawa amemwahidi kwamba watakuwa pamoja. So tunaona siku zinazidi kwenda na kama kawaida unaona hapo Lami pamoja na Frank wanatembea pamoja, ni wameshaingia kwenye mahusiano. Na jamaa yetu hapa anamwambia Lami kwamba mimi nataka ubadilike wewe, nataka uwe mwanamke kama wanawake wengine, sitaki uvae vae manguo ya kiume, umeona. So Lami anamwambia kwamba ndabadilika, ndabadilika taratibu taratibu, nataka nibadilike haraka, siwezi, umeona. Basi wakawa wanapiga story hapo, unaambiwa leo Lami amerudi zake nyumbani, basi mdogo wake huyu DJ anamuona Lami anacheka cheka hapo, umeona. Akasema dada, unafurahi nini? Mbona kama unatabasamu sana tokea umekuja, umeona. So akamwambia ni kuhusiana na mwanaume. Basi unaambiwa Lami akasema ya kweli nitakwambia tu siku zikifika. Akasema niambie bwana ni nani? Akasema nitakwambia, nitakueleza, umeona, usijali. Basi unaambiwa huku upande wa pili tunakuja kumuona Frank alikuwa zake nyumbani anafanya kazi, tunamuona Mensa amefika hapo, oh my guy vipi? Akasema fresh. Akasema nimekuja hapa bwana na njaa kinoma, umepika? Akasema kwa ukijaga kwangu unafikiria kula tu. Akasema sasa nani anataka kuona sura yako mbaya? Mimi nataka chakula bwana. Akasema by the way, juzi nimekuona uko na Lami, mlikuwa mnaongea nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Naona mmejifanya mpo karibu sasa hivi. Basi unaambiwa kweli jamaa yetu Frank akamwambia kwamba ya nimempenda sana Lami. Basi unaambiwa Mensa akasema no no no, nakujua mwanangu, nakujua mitikasi zako tokea muda mrefu. Hauna mapenzi kwa mwanamke. Kwa hiyo naomba uweze kumwacha rafiki yangu. Sitaki umuumize kabisa rafiki yangu. Jamaa akasema no, huwezi kuamini nimempenda mimi huyu mwanamke. Jamaa akawa anajiuliza umempenda? Wewe wanawake wote maslay queen wanaokujaga hapa unawachezea. Lami ni tomboy yupo vile, unasema umempenda, umempenda vipi? Akasema huwezi amini nimempenda na kitu kibaya ambacho hujui nimeshalala naye. So jamaa akawa anajilaumu hapa kumtambulisha nani? Lami kwa Frank. Anasema da, umelala naye. Najua unamwacha, najua, umeona. So jamaa wetu akasema hamna, huwezi kuamini nimempenda huyu mwanamke na nitakuwa naye, umeona. So Mensa alikuwa na uhakika na hichi kitu ambacho amekiongea Lami. Akawa amemfuata nani? Amemfuata Lami baada ya Frank kumwambia yale maneno, akamwambia sikiliza Lami, yule Frank ni rafiki yangu na namjua vizuri na hana mapenzi kabisa na mwanamke. Na wewe nimesikia tayari ameshalala na wewe. Na unajua kinachofuata ni anakuacha na kubwaga. Kwa hiyo nataka nikupatie tu taarifa kama rafiki yangu. Achana na yule jamaa, umeona. So Lami pia ameshaingia kwenye mahusiano, ameshaingia kwenye mapenzi, ameonja penzi tayari. Akasema no no no. Mimi nimetokea kumpenda Frank na inaonekana anaweza kabadilika, umeona. Kwa hiyo tumpatie nafasi, umeona. Siwezi kuahidi kwamba naweza nikaachana naye. Jamaa akasema sawa, lakini mimi nimeshakwambia kitu ambacho jamaa anacho, umeona. So akawa ameagana hapo na mambo yakawa yanaendelea. Siku ya leo jamaa yetu Frank anampigia sana Lami simu, alikuwa hapokei. Basi alikuwa na wasiwasi, yuko wapi huyu mwanamke? Umeona. So akawa amemfuata kijiweni ambapo anasemaga Lami anashinda. So anamkuta Lami na kula zake hapa bangi, lakini pia anacheza karata na washikaji zake. Anamuona kwa mbali, anamuita Lami, umeona. So Lami anaenda Anamwambia umefuata nini hapa? Jamaa anasema kwamba nilikwambia usio na hang out na hawa watu. Akasema ah, si unajua ni washikaji zangu, ndaacha lakini sio kwa sasa hivi. Washikaji wanasema Lami wapi sana? Anasema nakuja. Umeona? So akawa amesogea naye pembeni na akamwambia kwamba unajua mimi nakupenda na nataka ubadilike. Lami akasema ndio, nimekuelewa na ndabadilika, nipatie tu wakati. Umeona? So mshikaji kama amepatia hizi vitu amemletea hapa, akasema hizi ni nguo nimekununulia, nataka uvae kama mwanamke sasa hivi, sitaki kuona umevaa kama mwanaume. Lami akasema sawa, nitajaribu. Umeona? So siku zikawa zinaenda na tunamuona siku ya leo Lami amevaa zake nguo za kike. Umeona? Na amependeza kama unavyomuona. Jamaa anasema haya, leo nakufundisha kutembea, usitembee hivi, anamuonyesha tembea taratibu kama mwanamke. Umeona? So Lami anasema sawa, nitajifunza mdogo mdogo. Umeona? Basi wamekaa hapo wanapiga story nyingi na ilikuwa ni mapenzi tu kama unavyoona, na jamaa alikuwa amempenda sana huyu mwanamke. Basi siku ya leo tunamuona Lami rasmi amebadilika na amevaa wig, amevaa nguo za kike, amependeza kama unavyomuona, kama sio yeye. Jamaa anasema hivi ndio nilivyokuwa nataka uwe, umeona? Basi wanafurahi kwa pamoja hapo, wanaenjoy kweli. Naona mapenzi yamenoga nyumbani huko, wanacheza kwa pamoja, anapigana na mito. Umeona mapenzi fulani ya Kihindi kinoma. Sasa leo tunamuona Lami alikuwa zake nyumbani na mdogo wake DJ akasema, dada samahani, nataka nikwambie kitu. Akasema kitu gani? Akasema unajua nini? Mimi najua upo kwenye mapenzi sasa hivi na huyu jamaa anaitwa Frank na ana mahusiano na wewe mazuri tu, lakini najua kabisa huyu jamaa hana mapenzi na wewe ya dhati. Kama alivyosema Mensa, huyu jamaa ni mtu ambaye anachezea wanawake, najua atakuchezea. Namshukuru kwa kuweza kukubadilisha, lakini simuamini bado. Umeona? So Lami akamwambia usijali, huyu mwanaume anaonekana ananipenda na shukuru dadako sasa hivi ninaonekana hivi kama mwanamke. Ni kwa ajili yake, kwa hiyo mpatie nafasi, muamini. Basi unaambiwa siku ya leo jamaa yetu Frank alikuwa ametoka kwenye apartment yake na anavyotoka tu nje anakutana na huyu mwanamke alikuwa anampiga mkono hapo kwamba samani. Ameenda akafungua kioo akasema nilikuwa naelekea sehemu ya mbele hapo na namuita Bolt, I mean, naita Uber haji kwa muda, naomba uweze kunipatia lifti. Basi unaambiwa Frank akamwambia basi poa, poa, panda tuondoke. Amepanda, wamefika mbele, huyu mwanamke akaanza kumwambia ah, wewe ni mwanaume mzuri, handsome, akana mshikashika ni kama vile anamtamani kabisa. Tunafahamu jamaa yetu Frank ni malaya, so labda angeweza kunasa kwenye mtego, lakini alikuwa anakataa hapa. Akasema wewe, si umeniomba lift wewe, niache nikupe lift nikusaidie. Umeona? So mwanamke akasema no no no, lakini mimi nimetokea kukupenda, umeona? Naweza nikalala na wewe hata usiku mmoja. Jamaa akasema wewe unasikia ninachokuambia? Kwanza sikiliza, shuka. Akamesimamisha gari na akamfungulia mlango, akamwambia wewe una akili vizuri, hebu naomba ushuke kwenye gari yangu. Umeona? So akamfukuza, umeona? So jamaa yetu alivyoondoka tu, huyu mwanamke akatoa simu akampigia Mensa, kumbe alikuwa ametengenezewa mission tu. Akasema oya, huyo mshikaji wako amenifukuza kwenye gari, huwezi amini. Mensa anasema Frank amekufukuza kwenye gari? Akasema amenifukuza kama mbwa na nimeacha mpaka viatu vyangu kwenye gari yake. Yani alikuwa hataki kabisa kusikia mambo ya kulala na yeye. Umeona? So Mensa akasema okay, sawa, ni nzuri hiyo, ni nzuri. Amekata simu akasema du, kweli mshikaji wangu Frank amebadilika kwa sababu ya Lami. Mambo kweli yanawezekana. Akawa amefurahi sana. Basi siku ya leo tunakuja kumuona Frank alikuwa nyumbani kwake anafanya zake kazi na tunamuona Lami amekuja hapo. Alikuwa ameenda kutafuta kazi siku ya leo lakini bahati mbaya amekosa. So amefika hapo akamwambia vipi, umepata kazi? Akasema no, sijapata kazi na najua tu mimi siwezi kupata kazi. Sijui kwa sababu gani, sijui kwa sababu elimu yangu ndogo. Vipi kuhusiana na ile pesa ambayo nilikuomba? Jamaa akasema da, pesa sijaipata. Basi unaambiwa Lami akazidi kuchanganyikiwa kwa sababu alikuwa anahitaji pesa lakini jamaa alikuwa hana. So akawa na mawazo sana, umeona. Sasa siku ya leo nakuja kuonana na huyu jamaa anaitwa Kachi, alikuwa zake kwenye hii hoteli moja hapa, alikuwa ameagiza kinywaji na alikuwa hana pesa ya kutosha cash. Umeona, na hao watu wanasema hawezi kulipia kinywaji kwa kutumia card. So jamaa anasema sasa nitafanyaje, nahitaji sana hichi kinywaji. Kumbe bwana Lami alikuwa around hapo na akawa amesikia, akasema sawa, mimi nitakulipia kwa cash lakini utanitumia pesa yangu kupitia kadi, si ndio? Basi akawa amemlipia huyu jamaa kinywaji na akampatia akaunti yake ili aweze kurejeshiwa pesa yake. Basi unaambia tunakuja kumuona huku Kachi alikuwa anafanya dili la pesa ndefu sana, ameletewa hati hapo, alitaka kununua kampuni I think. So anasema nimepitia hizi document lakini ningetaka kuzipitia kwa undani zaidi afu ndawaeleza kama nahitaji ama vipi, umeona. So wakawa wametengeneza hilo deal hapo, na baadaye tunakuja kumuona Kachi amepigiwa simu na Lami. Lami anasema vipi, pesa yangu hujanitumia mpaka sasa hivi? Jamaa anasema ya, nisamee sana, kuna miamala yangu ilikuwa inacheleweshwa benki lakini nakutumia sio muda mrefu, umeona. Basi Lami anasema nahitaji hiyo pesa kwa wakati kwa sababu nataka kununua chakula, kwa hiyo naomba ufanye hivyo, umeona. Basi jamaa akasema sawa, usijali. Akawa amemtumia pesa yake na ilikuwa imezidi pesa. So leo Lami ametamani huyu Kachi alikuwa anataka kumuona Lami. So Lami amemuelekeza mpaka nyumbani kwake. Amekuja hapa, muone. So Lami akamuuliza mbona ulinitumia pesa nyingi tofauti na niliyokupa? Jamaa akasema no no no. Ilikuwa ni namna tu ya kuweza kukushukuru kwa sababu siku ile ulinisaidia sana. Umeona, usijali, mimi sina hata shida. Umeona, basi wakawa wametambulishana pale, amemtambulisha na mdogo wake DJ na vitu kama hivyo hapo. Sasa huku naambiwa siku ya leo jamaa yetu Frank alikuwa amegundua kuhusiana na huyo Kachi, umeona. So akamuuliza, hivi yule jamaa ni nani ambaye nilimkuta kwako siku ile? Basi Lami akasema yule ni rafiki yangu anaitwa Kachi, ni mtu ambaye tumesaidiana tu na tukajikuta tumekuwa marafiki. Jamaa akasema no, mimi sijamkubali mshikaji, simpendi. Umeona? So tunamuona Lami anacheka, anasema una wivu eh? Akasema no, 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 sijamtaka. Huyu jamani ni tajiri, ana pesa, anaweza akakuteka kwa chochote, umeona? So Lami akasema usijali bwana, mimi yule jamaa ni rafiki yangu tu, niamini mimi. Basi akasema sawa. Basi unaambiwa leo pia tunamuona Lami amealikwa na Kachi nyumbani kwake. Amekuja hapa na anashangaa jamaa ana nyumba nzuri kinoma. So anashangaa kila kitu cha gold hapa ndani. Du, wewe una nyumba nzuri. Umeona? So akaanza kumueleza akasema, Kachi, nikwambie tu kweli, unaweza ukanisaidia nikapata kazi kwa sababu nahangaika sana kupata kazi ili niweze kumsaidia mdogo wangu Dija na kulipa pango. Jamaa akasema usijali, kwani vipi kuhusiana na elimu yako? Umeona? So akawa amemueleza kwamba kumaliza chuo kwa sababu ya changamoto za maisha alikuwa ameshindwa kulipa ada. Basi unaambiwa Kachi akasema mimi nitakulipia ada na unataka kurudi shule, mimi niko tayari kuwa sponsor wako, nikusponsor. Umeona? So huyu mwanamke akuamini, akasema da, siamini kitu ambacho unakisema. Akasema niko tayari kabisa kukulipia shule na ukarejea kusoma. Umeona? So Lami hapa hajaamini, akawa anafurahi sana baada ya kuona Kachi anaweza kumlipia shule na arejee tena kusoma. Basi akawa amefurahi kinoma. Kachi akasema no, usijali, nafanya hivi kwa mapenzi tu kwa sababu wewe ni mtu ambaye una moyo mzuri na unastahili kuwa na kuhudumiwa kama hivyo, umeona? Basi Lami aishi kupiga magoti hapa, anamshukuru sana nani? Kachi. Sasa hizi taarifa akaanza kumpelekea nani? Kampelekea mpenzi wake Frank kwamba kuna huyu jamaa ambaye ni Kachi ambaye alimlalamikia siku ile anataka kumlipia ada. Jamaa akasema kwa huyu jamaa anataka kulipia wewe masomo, yani uende ukasome, akutoe ada, akulipie kila kitu. Umeona? Na usifanye kazi yoyote, yani kila kitu akulipie. Akasema ndio, anafanya hivi kwa upendo tu. Huko nje bado kuna watu wenye moyo mzuri. Usidhani kama kila mmoja anataka kufanya kitu ili amtumie mtu, umeona? Basi akawa anamshawishi sana Frank aweze kukubaliana na hichi kitu ambacho Kachi anataka kumsaidia Lami. Basi Frank akasema da, siamini kabisa. Basi mwanamke akasema fanya hivyo, fanya hivyo kwa sababu unaniamini mimi hata kama muamini yule mshikaji. Basi unaambiwa kweli. Tunamuona siku ya leo hapa DJ amemfuata pia dada yake, anamwambia kwamba dada, una mpango gani? Inabidi kubali huyu Kachi akulipie ada uweze kurejea shuleni. Umeona? Na nisikufiche, huyu ndo mwanaume ambaye anatakiwa. Huyu Frank wako unajifanya unampenda, lakini Frank hana chochote. Akasema wewe unaongea kitu gani? Frank ndo amenifanya niwe hapa nilipo mimi. Mpaka huyu Kachi ananiona. Ningekuwa nilivyokuwa mwanzo asingefanya mambo yote. Akasema lakini sawa. Je, huyu Frank anaweza kuhudumia wewe? Angalia, unamwomba tu pesa ya kodi hawezi kukupa. Hebu nenda kwa huyu jamaa anaonekana anakupenda, umeona? So tunamuona DJ pia anamshawishi dada yake kwamba huyu jamaa ambaye anaitwa Kachi ni kama vile amempenda, kwa hiyo inabidi ampatie nafasi na aachane na nani? Aachane na Frank kwa sababu hana chochote, umeona? So tunakuja kuona kwamba vishawishi vinaanza kuingia kwenye maisha ya nani? Ya Lami, kwa sababu alikuwa na mwanaume ambaye amemtoa kwenye utomboi kule, kuvaa kama mwanaume, amemtoa bikira yake, lakini pia amemfanya awe kama mwanamke na awe na aibu. Mwanzo alikuwa hana hata aibu huyo mwanamke, lakini leo anashawishiwa na mdogo wake kwamba aachane na yule mwanaume na aende kwa mwanaume ambaye anaonekana na pesa na anaweza kumjali na akamhudumia. Umeona? Basi siku ya leo utakuja kumuona huyu mshikaji ambaye ni Kachi amemfuata Lami kwenye chumba chake kule ambapo anakaa na mdogo wake Dija. Anamwambia unajua nini Lami, nimekuficha muda wote huu, lakini leo nataka nikwambie ukweli kwamba mimi nimetokea kukupenda kinoma. Umeona? Na hii inaweza kawa labda unachukulia kama masiara, lakini huu ndio uhalisia. Nimetokea kukupenda sana na sihitaji kabisa kuishi bila wewe. Una moyo mzuri, una moyo wa kusaidia, hata kama huna lakini ulikuwa unanisaidia kwa kile kitu ambacho tumekutana kwa siku ya kwanza, na nahisi kabisa nahitaji kuwa na mwanamke kama wewe. Basi unaambiwa DJ naye akawa ameingia hapo ndani na alikuwa anasikiliza maneno, akasema dada, msikilize anachokisema mshikaji. Huyu jamaa ana moyo wa kupenda kama alivyokuambia, na mimi nahisi kabisa anakufaa kwenye maisha yako. Achana huyu Frank ambaye hana kitu chochote kwenye maisha yako, umeona? So tunakuja kumuona jamaa yetu alikuwa anazidi kumshawishi Lami aweze kuwa naye kwenye mahusiano, na anamwahidi kwamba atamfanyia kitu chochote. Yaani ukiachana kumlipia ada, atakuwa mume bora kwake kwa sababu atamuoa, lakini pia atamsaidia mdogo wake aweze kupata kazi nzuri na aweze kuwa na maisha yake mazuri na mambo mengine yaendelee. Basi DJ akisikia hivi ndo anazidi kuchanganyikiwa kwa sababu anahitaji pia kuwa na maisha mengine, yani awe na kazi pia, lakini pia aweze kuvaa vizuri, aweze kuishi vizuri. Umeona? Na ukiangalia Lami ana hivyo, I mean huyu Kachi ana kila kitu. Basi tunamuona hapo Lami akawa anatabasamu tu kuonyesha kwamba kama anataka kuingia kingi hivi, jamaa anazidi kumtongoza tongoza hapo, umeona? So siku ikawa imeisha. Leo tunakuja kumuona jamaa yetu huku anapiga simu kinoma, na tunaona ilikuwa ishiki, yani huyu Lami alikuwa ashiki simu ya mshikaji, simu ya Frank. Umeona, anapiga simu, simu inaita tu, anaiangalia, anaitazama tu, lakini hapokei. Umeona? Sasa tunamuona DJ ameingia hapo na anaiona simu ya nani, ya dada yake inaita sana, na dada yake hapokei. Anamwambia dada, vipi? Umeona?
Huyu jamaa inabidi tu umwambie ukweli, kwa sababu unazidi kumtesa yeye pia huko, na anastahili kabisa kuambia ukweli kwamba wewe uko kwenye mahusiano sasa hivi na mtu mwingine ambaye ana pesa na anajiweza, anaweza kukuhudumia na kufanya chochote ambacho yeye ameshindwa kukifanya. Umeona? So tunakuja kumuona hapa Min Lami anamwambia mdogo wake kwamba unadhani ni rahisi kiasi hicho hapo kwa yote ambayo amenifanyia, eh? Sio rahisi kama unavyofikiria, umeona? Basi anazidi kumshawishi mdogo wake kwamba mimi nahisi hichi tunachokifanya sio sahihi, hatumfanyii haki Frank, umeona? Lakini DJ anamwambia kwamba hichi ndio kitu ambacho kinastahili kufanyika. Basi unaambiwa leo jamaa yetu ikabidi tu amfuate Lami nyumbani. Anakuja hapa anamkuta DJ, anamwambia vipi? Akasema dada yako yuko wapi? Umeona? Akasema kwani hichi si chumba kimoja, angekuwepo singemuona wewe hapa. Umeona? Jamaa akasema kwa nini mnanifanyia hivi? Mbona kama vile simu yangu hashiki, wewe mwenyewe unajibu majibu ya ajabu hapa. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui? Umeona? So tunakuja kuona bila aibu DJ anamwambia kwamba sikiliza, Lami anaenda kuolewa muda sio mrefu, ni mwezi tu mmoja, anaenda kuolewa. Kwa hiyo mimi nadhani unapoteza muda wako na labda tu akwambie, lakini ukweli ni kwamba hakuhitaji tena kwenye maisha yako. Umeona? So jamaa yetu anapata ukweli kwamba Lami anaenda kuolewa na ameambiwa kwamba anaenda kuolewa na mtu mwenye pesa, na jamaa alijua kabisa huyu anaweza kawa yule Kachi. So nadhani kitu gani ambacho kiliendelea hapa? Muendelezo wa movie naiweka kwenye channel yetu mpya ya Storytime HD, na nakuwekea pia link kwenye description, ama ingia kwenye comment section hapo utaiona comment ya kwanza nimeipini link ya kuweza kumalizia movie hii hapa uweze kufahamu vipi jamaa yetu Frank alifanya kitu gani baada ya Lami kwenda kuolewa na Kachi, baada ya yote kufanyiwa na jamaa yetu Frank. Mimi naitwa CK, gusa linki kwenye comment ama kwenye description umalizie movie hii hapa. Usisahau kusubscribe Storytime 360.